Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Rais wa Marekani anachaguliwaje? Tarehe 5 Novemba 2024 ni siku ya uchaguzi mkuu wa kuchagua nani awe rais wa Marekani. Watu wengi hawaelewi uchaguzi ule unaongozwaje, kwa sababu kuna mazingira ambapo mtu anaweza akapata kura nyingi lakini asiwe rais wa Marekani, na mtu mwenye kura ndogo anaweza akawa rais wa Marekani. Na hiyo imesha kutokea miaka ya 2000 wakati George Bush anagombea dhidi ya Al Gore, lakini mwaka 2016 Donald J. Trump alivyokuwa anagombea dhidi ya Hillary Clinton, ambapo alishindwa kuna kura za jumla, lakini akashinda kwa baadhi ya kura zinginezo tutakuja kuziona, akawa rais wa Marekani. Sasa ile inawachanganya watu wengi. Sasa uchaguzi wa Marekani unavyopatikanika mgombea na mpaka kuwa mshindi inatokana na vitu viwili ambavyo vinaitwa popular votes na electoral college au electoral votes. Popular votes ni kura ambazo mwananchi anaenda kupiga. Kwa hiyo kila jimbo linapiga kura, zinaweza kujumuishwa zote kwa ujumla, tunajua nani amepata zile kura. Zile kura haziendi moja kwa moja kuamua nani awe rais wa Marekani, ila katika jimbo fulani, jimbo lile pale, jimbo A, mfano mimi nikishinda jimbo A, popular votes za jimbo A, ninapewa electoral votes za jimbo A. Tunasema winner takes all. Tutakuja kuangalia electoral votes zinapatikanaje, lakini ni kwamba tunaenda jimbo kwa jimbo. Inabidi mimi nikushinde katika jimbo husika ili niweze kuchukua electoral votes za jimbo husika, lakini haimaanishi kwamba nikipata popular za overall Marekani nzima basi nimekuwa rais. Hapana. Sasa hiyo electoral votes au electoral college, hiyo system ni nini? Kumbuka Marekani ni serikali ambayo au ni nchi ambayo ina majimbo alafu ina serikali kuu ambayo ni federal government. Lengo kubwa ni kwamba ni kuipa power kila jimbo kuamua nani awe rais wa Marekani. Ukisema tu kwamba generally popular votes ziamue nani awe rais wa Marekani, jimbo kama California, jimbo kama New York, jimbo kama Texas, jimbo kama vile New Jersey, kwa sababu zina population kubwa, zinaweza zikamua nani awe rais wa Marekani. Kwa mtu anaweza kashinda majimbo matano tu akawa rais wa Marekani kwa popular, sababu ina population kubwa. Lakini wakasema kwamba hapana, kutokana na hii system kila jimbo leo lina nguvu sawa, wakaangalia uwiano wa idadi ya watu na hizo votes ambazo zinaitwa ni electoral votes. Sasa kila jimbo linatoa idadi fulani ya wabunge. Bunge la Marekani limegawanyika sehemu kubwa mbili. Kuna House of Representative ambao kuna Senate ambao tunasema ni lower chamber na upper chamber. Lower chamber ndio wabunge wale kila baada ya miaka 2 wanachaguliwa. Upper ambao ndio Senate wanachaguliwa kila baada ya miaka 6. Katika lower wabunge wote wako 435. Wanagawanywa kutokana na idadi ya watu katika jimbo husika. Kwa mfano, jimbo kama vile California lina wabunge House of Representative 52. Florida ina House of Representative 28. Kwa mfano New Jersey ina House of Representative 12. North Carolina ina watu 14, wabunge 14. Kwa wale wabunge wa jimbo dogo. Haijalishi kwamba ukubwa wa jimbo, idadi ya watu, inapokuja kwenye Senate, majimbo yako 50, kila jimbo litatoa senators wawili. Kwa hiyo House of Representatives wako 435, senators wako 100. Jumla hao wanakuwa ni 535. Halafu Washington DC inapewa watatu, kwa hiyo inakuwa 538. Kwa electors au zile electoral votes jumla zote ziko 538. Unaona zinapatikanika zinatokana na idadi ya watu katika jimbo, au tunasema ni wabunge. Kwa mfano vile jimbo kama mkoa wa Dar es Salaam una wabunge watano, basi zile ndio electoral votes tano. Kwa kila congressional district, kila jimbo la uchaguzi moja ni au mbunge mmoja ndio voti moja katika mazingira hayo hapo. Sasa katika mazingira hayo mimi nikienda kugombea mfano au mgombea A akagombea North Dakota, ambapo North Dakota ina electoral votes tatu, nikakushinda kwa kura moja North Dakota, basi nachukua electoral votes zote za ile eneo.
Hiyo ni majimbo yote isipokuwa majimbo mawili, Nebraska na Maine, wana taratibu kidogo tofauti kwamba winner doesn't take all. Mshindi mwenye popular vote ile jimbo fulani sio lazima achukue yote. Ila tu katika majimbo yote yaliyobaki 48 ni kwamba mtu akushinda kwa kura moja popular of the particular states atakuwa mshindi wa electoral votes za ile jimbo. Sasa kama tumesema kwamba popular electoral votes zote ziko 538, ili mshindi apatikaniki inabidi apate electoral votes minimum 270 na kuendelea. Kwa sababu ukishapata 270, mwenzako hata akipata zilizobaki zote inakuwa ni 268, anakuwa ameshindwa. Kwa hiyo inabidi upate 270 electoral votes ili uweze kuendelea na kuwa mshindi. Hicho kitu cha mle pale. Lakini sasa umeona kwamba hawa wagombea urais hawaendi majimbo yote kwenda kugombea. Kwa nini? Marekani vile vile imegawanyika katika makundi makubwa mawili au matatu. Makundi mawili makubwa ni blue states, red states. Kwamba blue state ni jimbo la Democratic, red state jimbo la Republican. Kwamba tayari tunajua Texas wenyewe wanapigia kura Republican, kwa mgombea Democratic hawezi kupoteza resources zako na kupiga kampeni Texas. Mgombea wa Republican hawezi kupoteza muda wake kwenda kupiga kampeni katika jimbo lingine ambalo tunajua kwamba hili hapa ni typical Democratic state. Kwa hiyo yale majimbo makubwa ambayo yamekuwa ni deep blue or red, wagombea hawaendi kupiga kampeni, wanakuja kupiga kampeni kwenye majimbo ambayo tunasema ni swing states, battleground, majimbo ya vita yenyewe sasa, ambapo hayo ndio yanadetermine nani ashinde urais. Sasa yanaweza kubadilika kutokana na msimu na msimu, lakini sasa hivi majimbo hayo ni majimbo manane: Arizona, Nevada, Wisconsin, Michigan, Minnesota, Pennsylvania, North Carolina na Georgia. Hayo ni majimbo ambayo ndio maana unaona wagombea wote wanarudi hayo majimbo kila siku, wanaenda majimbo hayo hayo, kwa sababu haya majimbo ndio yana decide nani awe rais wa Marekani. Ukishinda katika majimbo haya hapa, una chance ya kuwa rais wa Marekani, kwa sababu majimbo mengine yameshakuwa predetermined. Tunajua California itapiga Democratic, tunajua Montana itapiga Republican, tunajua Illinois watapiga Democratic, tunajua Missouri watapiga Republican. Yameshaamuliwa, inakuja kwenye battleground ambayo season hii unaweza kumpigia mgombea huyu, season ijayo unampigia mgombea mwingine. Hiyo ndio electoral college system, na hiyo ndio blue state, red state na battleground, ambazo hivyo vitu vyote vinaamua nani awe rais wa Marekani. Ukiangalia Donald Trump 2016 alishinda electoral votes, lakini hakushinda popular votes. Kwa hiyo inaweza katokea anytime katika mazingira ya namna ile pale, mshindi akashinda tu electoral ambayo ndio naamua nani awe rais wa Marekani na sio overall nationwide popular votes. Asante sana, naamini kwamba umeweza kuelewa rais wa Marekani anapatikanaje. Hapatikani kwa popular votes, anapatikana kwa mfumo unaoitwa electoral college au electoral votes.